Jioni naomba tujifunze taratibu kabisa kichwa kinachosema geuka na rejea katika ushirika na chanzo chako. Geuka na rejea katika ushirika na chanzo chako. Geuka na rejea katika ushirika na chanzo chako. Kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa kwanza na mstari wa 11. Alafu tutasoma Mwanzo 1 mstari wa 26. Kitabu kile cha Mwanzo mlango wa kwanza na mstari ule wa 11. Alafu tutasoma mstari wa 26. Kama umepata waweza simama na ukasoma. Karibu kabisa.
Biblia inasema
Naam.
mstari wa 11, Mungu akasema,
Naam. Mungu akasema,
nchi na itoe miche,
nchi, yani ardhi, na itoe majani,
mche utoao mbegu,
mche utoao mbegu,
na mti wa matunda uzaao matunda
na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake,
kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi.
ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi.
Ikawa hivyo.
Ikawa hivyo.
Mstari wa 26, Mungu akasema, na tumfanye mtu
Naam. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini
wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
na ndege wa angani na wanyama na kila chenye kitambaacho.
Naomba nisikilize taratibu sana. Mimea tunayoiona, majani mazuri, miti mizuri ya matunda, kabla haijakuwako namna hiyo, Bwana alilituma neno katika ardhi, katika nchi. Akasema na ardhi, akasema na nchi, itoe majani yake. Kwa maana rahisi, chimbuko la miti, majani ni ardhi. Mungu alisema na chanzo, na ardhi ikatoa. Na ndiyo maana ukitamani kuona mti wa mwembe unaendelea kutoa maembe vizuri, usiende kukata kwenye jani la mwembe. Nenda kang'oe mizizi na uachanishe mwembe na ardhi ambao ni chanzo chake. Ukiuachanisha na ardhi chanzo chake, haya maembe uliyokuwa unayaona hayataonekana tena. Kijani kibichi ambacho unakiona katika majani hautakiona tena. Ndani ya muda mfupi utaona hakuna matunda yanayozaliwa, na kijani kibichi kimegeuka, kimeanza kuwa manjano. Chochote kikitengwa na chanzo huwa kinakufa na kinaacha kudhihirisha matunda yaliyokusudiwa. Lakini Mungu aliye hai alipomtaka mtu hakwenda kusema na ardhi. Alipomtaka mtu, na napomsema mtu hapa namaanisha roho, maana mtu ni roho mwenye nafsi anaishi katika mwili. Huyu Mungu aliye hai hakusema na anga wala hakusema na ardhi, lakini aligeuka akasema na yeye mwenyewe, akasema na tufanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani. Kwa lugha rahisi, mwanadamu ametokana na Mungu. Ndio maana Yohana anasema watoto wadogo mwatokana na Mungu. Anasema nanyi mmewashinda kwa sababu aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Chanzo cha mwanadamu ni Mungu mwenyewe.
Na ili mwanadamu uweze kumpata na uharibu maisha yake, mtenganishe na Mungu, mtenganishe na chanzo chake. Mizizi ya mwanadamu, Mungu aliye hai. Ukitaka kumpata mwanadamu, mtenganishe na Mungu wake. Usikilize taratibu sana. Mtu wa kwanza kabisa kuumbwa anaitwa Adamu. Mara baada ya Adamu anaumbwa, akawekwa mahali panaitwa Eden. Asiye na ile Eden maana yake spot, maana yake presence. Adamu akawekwa katika uwepo wa Mungu, akapandwa pale katika uwepo wa Mungu. Na kwa neema ya Bwana mtanisikiliza, na wanaume mlioko hapa nisikilize kwa makini. Mwanadamu huyu wa kwanza akapandwa katika uwepo wa Bwana. Ndani ya uwepo wa Bwana ikatoka sauti ya Bwana, akasema, matunda yote waweza kula, lakini matunda ya mti wa katikati huwezi kula. Anayeambiwa hapa sio mwanamke, anayeambiwa hapa ni mwanaume. Mwanaume anapewa sheria ya Bwana. Nisikilize sana taratibu. Wakati amejua sheria ya Bwana, akapewa life mission yake akiwa kwenye uwepo wa Mungu. Kaambiwa, Bwana, tunza na lima bustani hii. Katika mchakato ule wa kutunza na kulima bustani, Mungu anamwangalia Adamu hivi, akaongea katika Mwanzo 2:18, akasema, si vyema mtu huyo awe peke yake. Mtu gani? Mtu ambaye moja, amepandwa katika uwepo wa Mungu, lakini mbili, anajua sheria yangu, lakini tatu, anajua kusudi lake ni nini. Anasema huyo sio vyema akae peke yake. Anasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Haya mambo yanatendeka, yanafanyika katika uwepo wa Mungu. Ndiko tunaelezwa Adamu akalala usingizi, Bwana akaenda katika ubavu wake akanyofoa, akamtengeneza mwanamke. Alafu Adamu analetewa mwanamke katika uwepo wa Mungu. Adamu mwenyewe anasema, hey, huyu ni mfupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama zangu. Ataitwa mwanamke kwa sababu alitwaliwa kutoka katika mwanaume. Haya anayasema katika uwepo wa Bwana. Adui akasema, ili nivuruge mtu, siwezi kumpata akiwa amedumu katika uwepo wa Mungu. Ili nivuruge hii familia, hii ndoa hii, lazima niingie nitibue watu hapa. Naye akaingia akapata mlango. Mwisho wa siku uwepo wa Bwana ukaondoka. Ulipoondoka, mwanaume anaulizwa na Bwana, cha kwanza, Adam, uko wapi? Maana yake nini? Kuna mahali nimekuweka, nilikupanda, sikuoni. Anaanza kuongea, niko uchi mzee. Nani amekwambia wewe uchi? Hii vocabulary hii term katika uwepo wangu, nani amewahi kukufundisha habari hii? Je, umekula tunda ambalo nilikuambia usile? Muangalie Adamu anachojibu. Anasema, si huyu mwanamke uliyenipa. Nisikilize sawa sawa, nisikilize vizuri. Mwanaume yoyote anaona thamani ya mwanamke akiwa amedumu katika uwepo wa Mungu. Wakati uwepo wa Mungu haujaondoka kwa mwanaume, anasema mfupa katika mfupa wangu, nyama katika nyama zangu. Anayasema haya katika uwepo wa Bwana. Anapohama katika uwepo wa Bwana, haoni thamani ya mwanamke, anaona mwanamke kama sababu ya majanga anayoyapitia. Nisikilize vizuri sana hapa. Kutulia kwa mwanaume. Wamama tunawapa hongera, asanteni kwa kwenda saluni na kubadilisha misuko ya kila namna. Lakini kinachomtuliza mwanaume Sio saluni, ijapokuwa kwenda saluni ni muhimu. Kinachotuliza mwanaume ni uwepo wa Mungu. Ndicho kinachomfanya mwanaume ampende mwanamke, aone thamani ya mwanamke. Na jukumu la kusimamisha madhabahu sio la mwanamke. Jukumu la kusimamisha madhabahu ni jukumu la mwanaume. Mtu wa kwanza kusikia sheria ya Mungu sio mwanamke. Na ndio maana mambo yalipoharibika kufuatwa mwanamke, kwa sababu hakuagizwa yeye. Nikiongea na vijana wa kiume, unahudhuria semina kama hizi, huna Biblia, huna mahali pa kuandika, wanaume wako una matatizo. Biblia yangu inasema katika Warumi 12 mstari wa 2, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe wa kufanywa upya nia zenu, ili mpate kujua ni nini hakika iliyo mapenzi ya Bwana, ya kumpendeza na makamilifu. Dunia inasema mwanaume mashine. Kila mwanaume anajiangalia sehemu zake za siri, anafikiri wanaume unakuwa defined, unatafsiriwa na viungo vya uzazi. Hii ndio dunia. Na vijana ukiwakuta wanasifiana, wanatambana pale, wewe umetembea na wangapi? Watano, mwingine sita. Ambaye hajatembea anaonekana mjinga katika wajinga wote. Wewe sio mwanaume. Daudi anamwambia mwanae Suleiman katika majira ya kutaka kuondoka, anamwambia mwanangu, muda wangu umefika wa kuondoka. Sasa jionyeshe ya kwamba wewe ni mwanaume, jionyeshe. Kwa tafsiri ya dunia ya leo ni kama vile Daudi alikuwa anamwambia Suleiman, pita kila mtaa, fungua zipu, waonyeshe jinsi gani ulivyo mwanaume. Lakini hakumaanisha hivyo. Ukisoma chini anamueleza, anamwambia itii sheria ya Bwana, shike Bwana, pendeze Bwana. Maana yake wanaume kumpenda Bwana, kutii sheria za Bwana, kusimama na Bwana. Ukiona hivi vitu havipo, wanaume wako una matatizo. Nisikilize vizuri sana. Vijana wa kiume, mwanaume yeyote, mazingira yake ni kwenye uwepo wa Bwana. Hapa ndiyo mahali ambako Mungu alimweka mwanaume wa kwanza, kaa kwenye uwepo wangu. Ndani ya makanisa, ndani ya ndoa na familia, anayetakiwa aamke alfajiri, aamke, asimame, aombe. Mwanaume anatakiwa kuwa wa kwanza. Anamuita Yehova, anamuita Mungu. Nisikilize vizuri. Mwanaume ni nani? Mwanaume tunamuita ni mwana mbeba mbegu. Sasa mimi nikifundisha naongeaga wazi, nivumilie tu. Ndio maana kibiolojia mwanaume akitembea katika viungo vyake vya uzazi ana kifuko amekibeba, ndani kimejaa mbegu. In fact, kila mwanaume ana vizazi karibu 4 kwenye viuno vyake. Na huyu mwanaume ana uzao wa viuno, lakini ana uzao wa ubavu. Mwanaume ni msingi, malighafi ya vizazi na vyote. Alipomtaka mwanamke, Mungu akaenda kwa mwanaume, akanyofoa sehemu ya mwanaume, akatengeneza mwanamke. Ndio maana Adamu anasema huyu ni mwanamke kwa kuwa alitwaliwa katika mwanaume. Aliyetoa mbegu ya mwanamke kupatikana mwanaume. Watoto wanapatikana katika uzao wa viuno vya mwanaume. Nisikilize vizuri sana. Ili ukitaka kupiga mahali popote pale, adui akimpata mwanaume, amempata mwanamke na amepata watoto wa mwanamke. Anayekuwa targeted ni mwanaume. Angalia makanisani, wanawake ni wangapi, wanaume ni wangapi? Angalia idara tu za kanisa letu, zipi zinafanya kazi kwa ubora? Nisikilize kwa makini sana. Angalia.
Angalia vijana wa kiume ambavyo hawaoni thamani ya mwanamke. Akiona ya bluu ameishika, akiona nyeupe, akiona nyeusi, akiona pale, anatamani achezee. Ndivyo mwanaume alivyo, ni mbaya, ni mchafu, hujawahi kusikia akitoka katika uwepo wa Bwana. Mwanaume anakuwa kama mnyama. Sikiliza vizuri kwa makini. Siku moja nikamwambia mke wangu, wewe usiniite baby mimi. Baby, nikamwambia usije ukaniita mimi baby. Nikamwambia mimi ndo nakuita wewe baby. Kwa nini? Kwa sababu we ndio umetoka ndani yangu mimi. Kama kuna mtoto wangu wa kwanza ni wewe. Unaitwa mwanamke kwa kuwa ulitwaliwa katika mwanaume. Na inakaa vizuri nikikwambia baby, inakaa sawa. Sio tena wewe unaniita mimi baby. Na watu wanaitwa mababy wanakuwa mababy kweli. Wamama leo ndio wanaopambana kuliko wanaume. Unakaa namna hii. Nisikilize taratibu na Yesu akusaidie hapa. Abrahamu anainuka, anajenga madhabahu, anaweka misingi ile. Watoto baadaye wanakuja kumtafuta Mungu. Kina Isaka wakati wanajenga na wao, mbingu inashuka, sauti inashuka, mimi ni Mungu wa baba yako. Asemi mimi ni Mungu wa mama yako, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim, Isaka. Baba akijenga madhabahu, roho ya madhabahu inatembea kwenye uzao, haiishii kwake baba, inapita moja kwa moja kwenye kizazi chake. Nisikilize vizuri. Yuko mzee mmoja Morogoro pale, mtoto wake alikuwa anasoma SUA, ila mzee ni mshirikina. Akaenda kwenye madhabahu za giza. Alipoenda akasema hivi, mizimu tumekuja, nimekuja hapa na sadaka, na huyu kuku anakata hivi, damu inamwagika, ni ya mwanangu anayesoma SUA. Mizimu mumsaidie, mizimu mumkumbuke, mumsaidie. Wakati anasema namna ile, unafikiria kwamba tendo hili linaishia hapa tu. Roho ya madhabahu hutembea kwenye vizazi na vizazi. Ikaja wakati yule mzee akafariki. Kijana wa SUA akapata kazi, IT officer mkubwa, yuko na kipara chake, suti vizuri ofisini. Mipepo ile ikaanza kutrack nani walitajwa kwenye madhabahu. Madhabahu inataka mwendelezo, lazima apatikane kuhani wa kuendeleza madhabahu. Ikamtafuta kijana, inamkuta yuko ofisini. Ilipomkuta ofisini, ghafla akaanza kutoa tai, nipelekeni kijijini, nipelekeni kijijini. Sekretari anachanganyikiwa, bosi vipi? Wanampeleka, akaongoza mwenyewe katika vichaka na ile miti, na akaenda kwenye mti ule ule ambao baba yake alikuwa amefanya pale ibada. Kutokea pale kazi na YT imekwisha, ni kama anawagua sasa hivi watu. Swali linakuja, aliyekwenda madhabahuni ni mtoto? Hapana. Aliyeenda madhabahuni nani? Baba. Kwa hiyo katika madhabahu kuna roho ya madhabahu inayotembea katika vizazi na vizazi. Huyu ni baba katika upande wa pili. Vipi baba katika upande wa Mungu? Kila mwanaume unaposogea kwenye madhabahu, usisogee madhabahuni kwa mtazamo ya kwamba uko mwenyewe. Simama kwenye madhabahu ukijua una vizazi vyako. Na unapomsogelea Jehova Bwana aliye hai, Mungu haitwi Mungu wa Ibrahimu pekee, ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Huyu Mungu anayekutana na wewe anafuatilia na kizazi chako. Na ndiyo maana usije kienyeji kwenye madhabahu. Isikilize vijana wa kiume, wanaume mlioko hapa. Usipige makofi kana kwamba niko mwenyewe. Piga makofi ukijua nikichezea kwenye madhabahu uzao wangu umekwisha. Kabla sijaendelea, naomba nisomewe haraka haraka 30:19 Kumbukumbu. Na niombe vijana wanne waje hapa chap. Kimbia vijana wanne, kimbia faster faster. Fatisha, ifatisha. Kumbukumbu la Torati 30:19. Alafu niombe tena vijana wawili.
Njoo hapa wa kiume. Kimbia kimbia vijana. Unaona kama mnaniita, mmesimama hapo hapo ila mikono yenu inaniita. Fanya kama unaniita hivi mimi. 30:19, soma kwa sauti kabisa. Twende.
Biblia inasema
Inasema
nazishuhudisha mbingu na nchi juu yenu hivi leo
ndio juu yenu hivi leo kwamba
kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti,
nimekuwekea mbele yako uzima na mauti. Ni mfano brother, wewe sio mauti. Uzima na mauti, ndio.
baraka na laana.
Baraka na laana nimekuwekea mbele yako. Kesho yako, hatima yako ina vitu gani? Mbele kuna baraka, pana laana, pana uzima, pana mauti. Hiyo ndio hatima ya maisha ya mtu. Nimekuwekea mbele yako. Endelea.
Basi chagua uzima
Basi chagua uzima. Maisha ni kuchagua. Yesu anasema chagua uzima mwanangu. Akikwambia chagua, maana yake kuna options. Huwezi ukapewa kiatu pea moja ukaambiwa chagua, utaambiwa chukua. Ila ukiambiwa chagua, maana yake kuna pea zaidi ya moja. Kazi ni kwako, unachagua nini? Chagua uzima. Lengo nikichagua uzima, tuendelee.
ili uwe hai,
Ili maana yake lengo niwe hai.
wewe na uzao wako.
Anasema wewe na uzao wako. Angalia uzao wangu, nauona hapa kuna mtoto wangu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne wako kule. Niko hapa mwenyewe. Biblia inaniambia hivi, kwa kuasi kwake mtu mmoja Adamu, wote wakahesabiwa kuwa wenye dhambi. Hatukuwepo Edeni mimi na wewe, lakini wakati mzee wetu anaamua kuasi, ule uasi ukagusa vizazi. Nisikilize, kila maamuzi ya mwanaume anayoyaamua, matokeo ya maamuzi hayaishii kwake, yanagusa vizazi vyake. Matokeo ya mtu anaitwa Mo asimame kwenye uchumi sawasawa, faida yake watoto wake leo wanashangilia kwa maamuzi ya baba yao kuamua kupambana na uchumi sawasawa. Watoto wengi wamerithi matokeo ya maamuzi ya wazee wao. Kama mzee hakuamua kupambana sawasawa, watoto wanapitia changamoto kwa sababu ya mmoja ndicho alichoweza kuamua. Nisikilize vizuri, mwanaume ni mwana mbeba mbegu, akionekana kama ni mmoja, ila ana vizazi karibu vinne, nyinyi hamuoni. Hebu nikitembea sasa, angalia kule dunia ya leo. Nishike vizuri mwanangu, dunia ya leo. Ita, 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 ita. Naitwa hapo. Niangalie kijana wa kiume ulioko hapo. Unaitwa kanisani, unaitwa kwenye dunia. Huku unaambiwa baby njoo huku, baby njoo. Unaanza kuangalia mchungaji hapa yupo. Nani yupo hapa? Si swala la mchungaji. Kila maamuzi unayoyaamua ujue ya kwamba matokeo ya maamuzi hayaishii kwako, yanagusa kizazi chako. Kwa hiyo ninaenda wapi? Naenda hapa ama naenda wapi? Sasa angalia, naamua kwenda kule kwenye uchafu. Nikienda kwenye uchafu siendi mwenyewe, napeleka na kizazi changu. Naamua kuanguka na uchafu hapa, ile roho ya uasherati inatandika katika mbegu zangu. Piu. Unashangaa dogo anazaliwa anampenda Mungu, ila akikaa tu vibaya kaisha. Na hao wanaookoka kwa injili ya Yesu mtoa magari na sio Yesu wa msalaba wanashangaa, maana injili aliyoisikia kijana kama huyu asikie tu ni Yesu mtoa magari, Yesu mtoa magari, akaamini kwa Yesu mtoa magari, hakupelekwa msalabani. Hii nguvu mbaya ya urithi mbaya hii haiwezi kutoka ndani yake, na yeye ataanza kuishi na kuendelea. Ni mpaka huyu akutane na Yesu wa msalaba ndipo anaweza akatoka katika hii chain. Ukashangaa watatu hawa wanaendeleza roho chafu, yule yuko salama, yuko tofauti na hawa, lakini huyu naye anatakiwa aishi kwa moto, asije akapoa. Akipoa tu wa huko anawaambia njoo ingia kwenye chain. Unaanza kuwa na maisha ya wokovu ya juu chini, grafu yako juu chini, juu chini. Unasema nikiacha maombi naona kuna viroho kabisa vya wazee vinanifuata, nikiacha tu. Nisikiliza vizuri sana, kila mwanaume aliyeko hapa, it is tough to be A man. Ndio maana adui akimpata mtoto wa kiume mmoja, kapata vizazi. Na ndio maana uponyaji wa mwanaume ni kwenye uwepo wa Mungu. Mimi mwenyewe nikilegea tu kwenye maombi, naanza kuona makosa ya mke wangu, uwezo wa kumvumilia unaanza kupungua pungua. Nikirudi kwenye prayer, siku moja akanikuta nimeomba, alafu nimeingia chini ya uvungu, niko kule, sauti sije kapaa sana, naombea kule, machozi. Mke wangu akaona, Mungu wangu, kitu gani hichi? Mwanaume analia. Akaenda akanishika hivi, akaanza kulia. Mimi nikijua kwamba na yeye anga na upepo na uwepo wa Bwana umemkamata. Analia, namaliza maombi, namwambia vipi mwenzangu? Ah, si uniambie unalilia nini? Mimi nilifikiri na wewe unaomba. Aya. Nilifikiri unaomba. Asema sisi kwetu wanalia, unalia namna hii. Wanaume wana... Nikamwambia wewe, nilikuwa mbele ya wanaume wote anaitwa Yesu. Yesu huyu ndiye anayenifundisha kukupenda wewe mama. Siku moja namwangalia ananiambia unanipendea nini? Nikamwangalia nikajua anachokitaka kusema, lakini nikasema siku nikimwacha mimi Bwana, ujue ndio mwisho wa kukupenda. Nakupenda kwa sababu Mungu ni pendo. Mungu sio anao upendo. God is love. Yani Mungu ni pendo. Kwa hiyo kama una Mungu, maana yake una upendo ndani yako. Na ndani ya nyakati hizo za uwepo huo, hata ukiona makosa unasema don't worry, I understand. Usijali, naelewa. Hali ya kusamehe haraka inakuja kwa sababu gani? Upo kwenye uwepo wa Mungu. Haleluya. Binti yangu wa kike hapa, usianze kuniambia na ukawaambia wachungaji, yaani baba nampenda Ali, nampenda Hamisi, anakea sana, ananipa vizawadi. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwanamke ni nani? Mwanamke ni mwana mzalishaji. Nisikize napoongea shule kidogo kubwa ngumu. Mimi nikitaka mtoto, manake nawaza mavuno. Mwanamke ananiuliza una mbegu gani? Tamia tu mimi na mambegu yangu tu haya. Mamaji tu haya. Hayana hata kichwa, hayana miguu. Sasa mkulima yoyote mwenye mbegu asiyekuwa na ardhi anabaki tu, jamani nataka ningekuwa na mavuno na mavuno. Anakuambia mavuno lazima uwe na ardhi. Mbegu si unayo, ardhi yako iko wapi? Ila ukienda ukaipanda kwenye ardhi, unaivumilia kidogo ardhi ndani ya wakati fulani, alafu ardhi inazidisha, inatoa thamani katika mbegu zilizonazo, unapata mavuno. Na ndivyo mwanamke alivyo. Mwanamke anakuwa kama ardhi. Unachukua mbegu unampatia yeye, anakuambia nisubiri miezi 9 nitakuletea unachokitaka. Alafu baadaye unaletewa mtoto. Nilikuwa nataka mtoto wa kike, wa kiume huyu hapa nimempata. Kabla ya mwanamke ulikuwa na mbegu tu, hukuwa na mavuno. Mwanamke anaongeza thamani ya kile kidogo ambacho mwanaume anacho. Nisikilize vizuri sana. Mwanamke yupo kuongeza thamani ya kile ambacho mwanaume anacho. Ukikutana na mwanamke kabla hujamchumbia na kuingia kwenye ndoa, anakuambia benki una shilingi ngapi? Una mangapi? Jua huyo amekuja mpigaji. Mwanamke unampa hela, anawaza kuzalisha, hawazi kula kula tu. Kama mwanamke ana tumbo la kuzalisha, lazima awe na fikra za uzalishaji. Wanaume wengi ambao walikuwa wajulikani hata katika wito wao, walipounganishwa na wanawake wa kujitambua na kuelewa, walijulikana malangoni. Maandiko yananiambia sifa mojawapo ya mke bora, mume wake anajulikana malangoni.
Narudi tena hapa. Ukitamani kumpiga mwanaume, muondoe kwenye uwepo wa Mungu. Na ndio maana kwenye masimu kama haya ya kizazi hiki, fungua fungua tu humo Instagram unafungua, hujawaalika wanawake walipotokea wapo na mauno yao. Unafikiri anayetafutwa nani? Mwanaume anapata ashiki ya mwili wake kwa anavyoona. Kizazi hiki kinatamani kimalize wanaume. Nakutanaga na vijana wangu wanajichua, wanajiharibu. Kijana mmoja ndoa yake ikavunjika. Kwa nini? Akiwa yuko form 2 amepevuka. Wenzake wakamwambia jichue bwana. Kwenye kujichua ikaenda baadaye akawa addicted. Mwisho wa siku sehemu zake hazifanyi kazi tena. Zikawa zinatoatoa tu maji, kumbe anavaa na pampers iko ndani. Bosi mzuri tu TANESCO, lakini hamna kitu. Baba yake akamwambia haiwezekani, una nyumba, una magari, lazima uoe. Kama hujui kuongea, mwanamke huyo hapa. Akaenda naye honeymoon, anaenda hamna kitu. Kule watu wanaje kusomaga Biblia, hakuna cha mwanzo wala ufunuo. Kule ni kazi. Sasa kazi hamna. Mwanamke wa watu amejitunza, kamngoja Bwana apate furaha na faraja kwenye paradiso ndogo, hamna kitu. Anafika nyumbani hamna kitu. Za mwizi 40. Roho akamwambia nenda msalani, mume wako mbona huwa anachelewaga? Kwenda kule anaangalia hamna kitu. Mziko namna hii, hata kuamka haziwezi. Mauji tu yanatoka. Wazee wakasema hamna kitu hapa. Hii shida hajaipatia ndani ya ndoa, kaipatia nje. Kwa hiyo ndoa ni batili, kafungwa, tupa mbali. Binti akawa yuko huru. Binti ana uchungu sasa, anapita kwenye maconference ya vijana, anawaambia. Kwa hiyo inawezekana tupo hapa. Haya, wanaingia jamani, maharusi hao. Haleluya, haleluya. Wazee wanashangilia, kumbe kijana wa watu, kijana wetu amepigwa, hamna kitu. Ndio maana kizazi hiki ndoa wathamini, wako mabinti wengi. Ukienda pale kwetu Kinondoni, kuna mahala wanauza kabisa, wanasema kuna kitu wanakiita electronic plastic penis. Binti anazivaa, anaziunganisha kwenye umeme, anamridhisha binti mwenzie. Anasema hao wanaume hao hamna chochote hawa, kidogo wamechoka, ila tunatumia umeme, ni mpaka umeme ukatike ndio mashine haifanyi kazi. Kama haujakatika hata masaa 6 inaenda. Tuna kizazi ambacho watu hawathamini ndoa, hawaioni thamani ya ndoa. Binti anakuambia nasoma tu nipate hela, nitazaa na yeyote yule, ila kwenye ndoa hapana. Na wamesikizishwa ubaya wa ndoa kuliko wema na uzuri wa ndoa. Kisu ni kizuri, mtu akikishika kama mama, mama akishika kisu unajua anakatia mboga, ila kisu akishika jambazi unakimbia. Kwa hiyo kitu ni kizuri, tegemea nani amekishika. Bwana atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo anguko linaanza na uharibifu unaanza pale ambapo mwanaume anahama kwenye uwepo wa Mungu. Natamani mara baada ya ujumbe huu wainuke wanaume, wainuke vijana wa kiume, wajue wana jukumu la ujenzi wa madhabahu. Pamoja na mali na nyumba mtu urithi kutoka kwa baba yake, lakini lazima ujue ya kwamba mtoto arithi tu mali, anarithi Mungu wa baba yake. Haya mambo nikiwa form 6 nilishika kiuno changu nikawa naomba nalia. Nikaanza kutoa sadaka hata sijachumbia. Naenda kwenye madhabahu namwambia, "Ee Bwana, ponya mimi, ponya na uzao wangu. Uwe Mungu kwangu na uwe Mungu wa uzao wangu." Natembea hivi, najiona niko mwenyewe, watu wanaona hivyo, lakini najua tuko wengi. Angalia napoenda ndivyo wanavyoenda.
Mimi niko hapa, siwatii wazazi, nasemea mbovu. Maandiko yanasema Mungu hadhihakiwi, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo ninanyenyekea mzazi wangu nikijua napanda mbegu, siku moja uzao nilioubeba na wenyewe watakuwa wanyenyekevu. Naenda kwa Jehova, nacheza, naimba, na msifu Bwana. Roho ya ibada haishii kwangu, roho ya ibada inafunika uzao wangu. Ndio maana nikiwepo kanisani siwepo kwa kuangalia sura ya mtu. Hey, naangalia kwamba hapa napalilia kwa ajili ya kizazi changu. Bwana amenisaidia mpata mtoto wangu wa kwanza anaitwa Winston. Anazaliwa tu namna hii, yule dogo ana miaka 1.5 tu. Hatulii kwa watoto wenzake. Piu, yuko madhabahuni. Niko kwa mzee Kaduma pale. Watu wanasema jamani praise inakuwaje? Mzee yule anajicho akasema mwacheni huyo mtoto. Mwacheni madhabahuni. Wakati mama yuko na tumbo lake, mimi nilikuwa nashika tumbo lile na naendelea kuomba. Sikia mwanangu, sikia sauti ya baba yako. Hautamwabudu Mungu mwingine yeyote bali Mungu aliye hai, aliyedhihirishwa kupitia Kristo Yesu Bwana wetu. Umsifu yeye, umwabudu yeye. Miezi 9 haikuwa tu pole mama, pole mama kaa, pole mama kaa, unataka mshikaki, unataka nini? Ilikuwa ni miezi 9 ya prayer. Anazaliwa kashavaa roho. Kwa naenda kuhubiri juzi mahali kwenye mkesha, mwanangu akaniangalia akaniambia, baba, naomba tuombe. Akaweka mikono juu yangu akasema, baba, namweka mtumishi wako, mpake mafuta mabichi aende akatumike. Huyu anayeomba hivi ni mtoto na miaka 6. Watu wanauliza umemfundisha wapi? Nikaambia mpaka wamezaliwa ndio unafundisha, umechelewa sana. Wanajua hata kabla hujapata, akiwa tumboni endelea kutamka. Rakadabasikadabaya. Sikiliza, Muislamu yote akizaliwa tu mtoto siku ya kwanza Muislamu anaenda kwenye sikio, umwabudu Allah. Elimu ahera kabla elimu dunia. Sisi tunawaacha tu watoto wetu, tunaacha tu watoto wetu. Nisikilize hapa, fanya ibada kimkakati, omba kimkakati, ukijua ya kwamba kuna uzao nyuma yako. Tena maneno haya yamfae kijana ambaye hajaoa. Ndio wakati wako ndugu yangu wa kuzama kwenye maombi. Sketi ziko nyingi, za bluu zipo, nyeupe zipo. Utapiga mweleka wewe kwa wasichana karibu 6 hata 7. Ila Mungu anamjua wa kwako ni nani. Na ndio maana usianze tu ovyo ovyo. Kutana na msichana huyu I love you, mwingine I love you, utamalizaga I love you. Maana umewatamkia wengi I love you, zile zinakwenda mpaka I love, mpaka I love, umpa vyote. Mimi nilimwambia Mungu sitaki hizi habari. Nabahatisha, maisha sio kubahatisha. Na kaa na Yesu aniambie wa kwangu nani. Nikajaribiwa, lakini pamoja na kujaribiwa nikatoboa. Haleluya kwa Yesu. Haleluya kwa Yesu. Wapatikane vijana wanaosimamisha madhabahu ya Bwana. Tunawatiaga tu moyo, tunawatia moyo. Jeshi kubwa, jeshi maombi, jeshi. Mama anatakiwa aige baba. Naenda siku 7, nikimsikia mama aenda 14, napiga 21. Ndio maana kwa kichwa. Haleluya. Haleluya. Na mwanaume akinyooka, mama ananyooka tu. Baba akinyooka, nyumba nzima imenyoka. Nilikuwa naangalia siku hiyo, anasema Winston great ibada. Jamaa akaendelea kucheza. Nikaangalia nikasimama. Winston great ibada. Wote. Sio kwa sababu na mamlaka, swala la ibada na madhabahu wanalo baba. Mama. Haleluya. Wewe angalia baba acha kwenda kanisani.
Na watoto na mama usituzingue mama, nenda we. Mzee mwenyewe hata haendi. Rakadosi kabada yasi hadasia. Kijana wangu, na naona vijana mko hapa. Hii kitu hii muishike. Kila unapoenda mjue mko nao. Unaposoma soma ukijua wako jamaa. So unasoma kiovyo ovyo. Soma mpaka maandishi yaseme hey! Kwa nini? Wako kizazi changu. Haleluya. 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 Msikae vijana wa utandawazi mnaharibiwa. Namaliza nguvu. Angalia kesho, usijitumie, wacha Mungu akutumie. Angalia kesho. Barikiwa na Yesu. Angalia kesho. Hebu fikiria, anazaliwa mtoto anaanza kuteseka na roho ya uasherati. Hajui imetokea wapi. Wako wanafunzi nisitaje vyuo, nazunguka kwenye vyuo, UDOM naendaga, Mwalimu Nyerere Dar es Salaam naenda pale. Mtoto mmoja nililia, kijana mwaka wa pili, ananiambia baba vipi? Anasema nimeingia kwenye UE, University exam, naangalia hivi maandishi, ninaona watu wanafanya ngono. Nikaambia huyo mwalimu wako lecturer huyo kakosea, kaambatanisha kwenye mtihani na picha chafu ni nini? Ananyamba. Nilipomwangalia nikamwambia hebu niambie wewe. Wewe unaangalia picha chafu? Ananiambia ndio baba, mimi tangu nikiwa niko form 2. Tena nyumbani baba yangu tuna skrini kubwa huwa tunaangalia kuanzia saa 2, saa 3 mpaka saa 9 alfajiri. Tunaangalia picha chafu. Kwa anasema mzee, imefika wakati ambao mimi hata mwanamke aliyevaa nguo ndefu mimi naona mpaka ndani. Wakati naweka mkono alirushwa na mapepo, kijana na katika viuno. Nikasema Mungu nini hii leo? Tuko wawili kwenye chumba, ibidi muite mtu mwingine. Eh bwana njoo, angalia hii kazi hapa. Yuko anajikunja hivi. Naendelea kukemea, yanaanza kuongea, katufata wenyewe, katufata wenyewe. Alikuwa anatuangalia, anatuangalia. Aha, kumbe wakati wanakatika kule, roho ile imemvaa huyu, na huyu sasa anaanza kufanya vile vile sawa sawa na alichokiona. Handsome boy, kijana hivi ana madude haya. Adui anatafuta apige kizazi. Nyumba nyingi zimeacha maombi. Ndoa nyingi zimeacha maombi. Mdau wa kwanza wa ndoa ni Mungu. Anatakiwa hapa wewe Mungu, mtu mme, mtu mke, pembe tatu hii. Wababa wengi wanatafuta maokoto, vijana wanasema siku hizi wanatafuta fedha, wameacha madhabahu. Asante, asante wanangu. Yesu awatunze, Yesu awatunze.